Yohana 9. Kwa sababu tumesikia mtoto amekuwa akipooza kwa miaka, na si ati hiyo mtoto tu, hata hapa leo tukianza kuuliza wale ambao wako na shida ya miaka, tutapata ni wengi wako na shida ya miaka. Zaidi ya ugonjwa, tuko na wale watu wa matatizo ambao ni ya miaka na miaka na miaka. Tuone hii mambo ni kwa nini imewekwa, ni kwa nini imewekwa. Labda umekuwa na shida ambayo unatembea ndani leo, kesho bado unapata tu mpaka siku za uzee imekushika tu mpaka uende na hata kaburi. Wote haleluya. Jambo wote. Soma mzee.
Wote haleluya. Bosi haleluya. Unasomanga kitabu cha Kuranga ni Yohana Mtakatifu mlango ni kwa 9 mstari wa kwanza. Wote haleluya. Hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa kwake.
Hey. Yesu alipokuwa na wanafunzi wake wanapita katika gereza za kuhubiri na kueneza Injili, alikutana pale njiani na kipofu ambaye alikuwa kipofu tangu kuzaliwa. Wote haleluya. Sasa simesikia huyu mtoto amegonjeka kutoka hiyo miaka hadi wa leo hii. Kutoka kuzaliwa kwake amekuwa na pigo, na pia ndani mwetu kuna wale wako na mapigo kama hayo. Tusikie maandiko yanasema nini ili kukufariji ama kukupa wewe nguvu. Ambia mwenzako kunipa nguvu. Soma.
Wote haleluya. Wanafunzi wake wakamuuliza, mtu huyu au wazazi wake? Wote haleluya. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyotenda dhambi? Ni mtu huyu ama ni wazazi wake?
Kati ya hao watu shichero cha ajenda ya shishi, hii tabu ambayo inamfuata usiku na mchana, hii maisha ambayo huyu mama anakaa ama yule mzee anakaa, ni laana ya ukoo ambayo imempiga, ama alikosa nini? Aliroga, alirogwa, ama ni kitu gani kimemfuata? Wakataka kufuata ushawishi hauni ambao msango kuo abantu wenyewe wala bado, si ndio? Ukiwa na mtoto mchawi, labda mtoto akiwa wazimu, wanasema huyu labda umefugia kwa vitu. Sasa wakataka kujua, je, kuna mambo kama haya ama ni namna gani? Yesu alisema namna gani?
Wote haleluya. Hata azaliwe kipofu. Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi.
Hajatenda dhambi. Yaani huyo mjakazi hajatenda nini baba?
Hajatenda dhambi.
Yaani hiyo parapara tukisoma maandiko yanasema wakati amebebwa hiyo parapara, wanasema katika hiyo parapara yule aliye na akili timamu kama wewe huenda ukaikosa hiyo njia, lakini yule aliye na akili punguani atakuja ifahamu. Jambo wote. Jambo. Likona litinyu balina. Likona litinyu. Pana kubeza kumkhala chuo bwangu tawe. Usikuwe ule mtu wa kuhukumu ama mtu wa kupiga piga maneno wakati jambo liko kwa boma ya fulani ambalo liko na uzito ambao hata huyo mtu hawezi jiokoa. Jambo wote. Jambo. Basi haleluya. Soma.
Wote haleluya. Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake hawakutenda dhambi.
Hajatenda dhambi, Hata familia yake haina makosa. Wala ambao mmekuwa na pigo, familia nawaambia pole, kwa sababu nyinyi hamjatenda dhambi, wala huyo mtoto hana dhambi. Basi haleluya. Bali
Bali kazi ya Mwenyezi Mungu idhihirishe ndani mwake,
ili kazi ya Mwenyezi Mungu ipate kudhihirika. Jambo wote. Yaani Nyasaye atoshi kuikhuminya. Nyasaye yenya kuonya libukana. Mungu anapotaka kuponya kitu lazima atengeneze njia ili huu mtu upate kuokolewa ama upate kuponywa. Jambo wote. Jambo. Mungu akitaka kuinua hata kanisa lazima mwenye bantu bananga buli shiku ali kulwana kananga namna hii namna hii namna ni shikira Nyasaye sesanga yenyanga kusingiriza lebe ama namna gani? Ndio. Mpaka akonganishe akonge akonge. Sasa yule ambaye atakunywa maji kama umbwa akiona Gideon, huyu ndio mwanajeshi.
ndipo wateule wapatikane.
Kaza na safari. Jambo wote. Jambo. Wote haleluya. Soma ngo bulwani bwali bwa Joshua. Nyasaye. Yesu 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 Soma ngo ya Elijah. Yesu Yesu Nyasaye alombanga injira, anakuwekea mlima ili hii mlima nao upate njia ya kupanda bila utelezi, ndipo ukuwe na njia ya kutatuliwa ile shida uko nayo, na haijalishi hata kama ni kifo. Jambo wote, kwa sababu ili hata sisi tuokolewe, aliandaa mwana wake wa pekee ili akufe, apitie adhabu ya mauti, nafsi zetu ziokolewe. Jambo wote. Sasa mbuse we bishop ama we pastor ama we mtoto, who are you? Soma
Wote haleluya. Wote haleluya.
ingine Waebrania 9:15.
Wanasoma Waebrania 9:15.
Ni kwa nini huyu mtoto anakufa?
Wote haleluya.
Kama kuweza kumanya. Hey.
Na sababu hii ni mjumbe kwa agano jipya.
Kwa sababu ya hii mtoto apate kutwaliwa katika huo umri, ni kwa sababu ni kwa ya ujumbe katika agano jipya.
Ya ujumbe kwa agano jipya.
Wose haleluya. Nyasaye akhenya khulaka makhuba akamakhula. Shikania wakho makhula kose batukhu abasakhulu nende abana. Yakhenya khulaka makhuba, anataka tusemezane mambo ya hii rika na katika hiki kizazi. Jambo wote. Jambo. Wose haleluya. Sasa anafanya hiyo ili maliza,
Wote haleluya. Ili mauti kisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa nchi ya agano la kwanza.
ili haya mauti yapatikane nanyi mpate kuokolewa. Kwa hivyo imefanyika ili wewe ukuje kujifunza. Ambia wenzako nimekuja kujifunza.
Nimekuja kujifunza.
Hey. Imefanyika ili wewe upate nafasi ya kuja ujifunze. Shikira kama ni sherehe ni walishipatisu bishop ya samshipatisu si ndio?
Ndio gani?
Padri za mshipatisu mizazi za mshipatisu si ndio? Lakini kila kona shakari hali mpaka biko bakwikomba kubisa msalaba tuambie kwamba haleluya kweli yo msalaba.
Yeah.
Msalaba ndio rehema yetu. Yeah, haleluya kweli msalaba. Yeah, msalaba ndio rehema yetu. Yaani tunatamani wakati kama kwa sababu ndio wanakuja tuwaambie kwamba nao ishara ya Mkristo ni msalaba. Ni msalaba. Wasi haleluya. Akasema ukitaka kuwa mfuasi wangu lazima ujitwike, ujikane kwanza, kisha ujitwike msalaba kila wakati. Wasi haleluya. Na unifuate. Kwa hivyo kama huna msalaba wewe ni mfuasi wa nani? Swali ujibu nalo, si ndio? Soma.
Wote haleluya. Wote haleluya. Hao walioitwa wapokee ahadi ya urithi wa milele.
Kusudi hawa ambao wameitwa, hizi nafsi ambazo zimeitwa zianze kupokea kufafanuliwa mambo kuhusu urithi wa ufalme wa milele. Nyasaye yenyama khola shina, roho yenyama khola shina, kholitusia. Ni wapi mzee umekosea? Ni wapi mama unakosea katika mkutano? Ni wapi kijana unakosea katika nyumba ama katika ibada venye ziko namna hivi? Wasi haleluya. Kwa sababu usipokuja urekebishwe, mbingu ni ngumu wapendwa, mbingu wapendwa, wapendwa, yeah, mbingu ni ngumu wa baba, yeah, wa baba, yeah, wa baba.
Yeah.
Khandi likulu litinyu abana, likulu mpaka ukubali kurekebishwa na kunyoroshwa. Wasi haleluya. Haleluya. Okay, wewe ni Mungu karapani na kuona takatifu trace out the reports.
Trolley by Omelette by Stress by
By night? Okay. Validity cost content.
How let find it for it.
Oh.
Man fight.
Ni haraka haraka.
Trolley by.
Soma hii Isaya. Ezekiel kwanza Ezekiel soma Ezekiel haraka haraka.
Wote haleluya.
Haleluya.
Wote haleluya. Wanasoma kitabu cha Ezekiel 18:19.
Malanga soma macho ni Usije wakati mpaka tukimbia kimbia mbio hivyo.
Namalizia hapo.
Soma.
Wote haleluya.
Haleluya.
Lakini ninyi mwasema, kwani yule mwana asichukue uovu wa baba yake?
Shikira bandu baboni huyu mtoto huenda asione ufalme kwa sababu yeye labda hakujua kujitakasa ama hakujua kuomba. Wasi haleluya. Alijitakasaje dhambi? Alitubu wapi tukiona? Aha, wewe uko na hasara. Wasi haleluya. Huyu mtoto atarithi namna gani? Yeye alikuwa hajiwezi na sasa maandiko yanasema nini mzee?
Wote haleluya. Yule mwana atakapofanya yaliyo halali na haki.
Kama penye ako huyu ni mtoto, lakini amekuwa akifanya Yaliyo halali na haki.
Na haki.
Wakati mama yake amekuwa anafunga mlango, akitoka anarudi anampata ikiwa ndani ya mlango.
Ya mlango.
Na wewe mwenye akili ya haki, wewe ni mjakazi wa miaka 14, 18 kufika 20, unapewa pa kufungua, lakini utapatikana kama huko, si ndio? Khali bandi babukulanga misonguso abika mbukono, si ndio? Arula atia chenda, si ndio? Akadakalosha, si ndio? Huyu na huyu naye ataona ufalme. Nani anaenda kuona ufalme? Kwa sababu ametendea wazazi yaliyo ya haki. Wote haleluya. Haleluya. Yaani kwa sababu lai. Hizo pikipiki mahali mnapark, wenye pikipiki, toa hiyo pikipiki hapo mahali. It's not a good parking. Kama uko na baiskeli kama yangu, park mahali ambapo panastahili.
Panastahili.
Are we together?
Yeah.
Soma.
Bosi haleluya. Haleluya. Bosi haleluya. Haleluya. Na kuzishika amri zangu na kuzitenda.
Kama anazishika amri zake na kuzitenda. Wamesema alikuwa anaimba njoo kwake Yesu.
Uokolewe, Yesu ni daraja ya kuvuka mto.
Hakika Ukitaka
kuona mambo ya pili, njoo kwake Yesu nawe uokolewe.
Kama mtoto alikuwa anaimba hii wimbo na katika shida na dhiki zake, na mpaka Mungu amemuita. Yaani mwana kwa mwana ula?
Obulahi.
Nyasaye kwa mwana shina?
Obulahi.
Nyasaye kwa Yesu mwana wa shina ulina?
Obulahi.
Soma.
Bosi haleluya.
Haleluya.
Hakika ataishi.
Hakika huyo mtu ataishi. Nolio mwana abamweche isimu layi mulimo Nyasaye elialinda lilayi eliakene lilayi, hakika utaishi. Hakika utaishi. Elimu ulitsa khunyola bukono otsanga khumenya bulayi. Noli musakhulu, noli musakhulu, wewe unaangalia tu dhambi za watoto. Wanasema dhambi ya hiyo kitabu imesema dhambi ya baba haitagusa huyu mtoto.
Mtoto.
Mtu ataanza kung'ang'ana na hali yake. Na wewe uanze kuelekea wewe kama Yesu asome, Yesu asome. Na wewe utakuipanga uone utaishi namna gani. Basi haleluya.
Haleluya.
Mwami abariki.